Yes, bwana, mambo vipi? Kama kawa, natumaini mpo wazima kabisa kabisa. Baada ya kupotea kwa muda mrefu, sasa nimerejea tena na kazi yangu. Na wasalimu wote. Ni changamoto za hapa na pale zimefanya nika disappear kidogo, ila nimerejea na nguvu mpya. Wakati nimerejea leo bwana, nikasema leo ngoja ni testi biti fupi fupi niwape wana ili waweze kuangalia michongo zinapigwaje biti. Yes, biti zinapigwaje. Okay, biti yangu ilikuwa ni fupi sana, yani nimesample tu muda huu kama dakika ngapi hivi nikapiga kafupi sana, lakini nataka niwaambie kitu kidogo tu, lakini kina vitu vingi na ni nzuri. Umeona? Nasema vitu vingi, sio vyombo vingi. No, ukisikiliza masikio yani una feel something, yani inakuja ladha fulani hivi. Okay, nimepiga vitu obviously vitu vingapi? 1 2 3, ni vichache sana. Nataka nikuelekeze kitu cha kwanza mpaka cha mwisho. Kitu cha kwanza nilichopiga ni snare. Snare imesound hivi. Okay, hiyo ndio snare yangu. Nikaona hapo imekaa unyama sana, ngoja niachane nayo. Nikaja nikapiga kodi. Kodi yangu nimeitoa kwenye Purity. Purity, nenda kinanda cha plate. Hiki hapa hiki. Ngoja niwaoneshe kabisa. Inaitwa plate pad. Jamani, napendaga kutumia sana hiki kinanda. Alafu nazima hii plate side case, sweet case. Ya kwanza hii unaizima ili sound hivi. Sawa, hivi. Okay, nikiwasha hii ya kwanza, sikiliza. Inalia hivi. Sasa mimi sikupenda ilie hivyo, ndio maana nikazima hii hapa ili ilie silence, yani iwe chini kama pad. Okay, kitu kingine nikapiga Purity tena. Purity, okay, ililia hivi. Ni marimba katika Purity hii ni marimba jamani. Nahisi hata mlivyosikia tu ime sound, wengi mnajua ni marimba. Nimechukua inaitwa Karimba, ipo kwenye Purity. Nafundishia hizi plugin ambazo najua kila mtu anazo. Sina plugin ambayo ni complicated, najua wengi kama hamna hizi zote najua mnazo hizi, kwa sababu ni ndogo pia unaweza ukadownload hata kwa simu yako na ikaja bila vipengele. Na sound hiyo ndo Karimba. Kitu kingine nilichopiga hapo nikapiga hii hapa hii, maana inaitwa, ipo kwenye Flex, ni plugin ya ndani ya FL. Ukiinstall tu FL utaikuta plugin inaitwa Flex, ime sound hivi. Umeona? Simple sana yani mimi beat zangu napigaga simple ambazo zina vitu vingi sana yani. Okay, nikaja kupiga Super Quarter bwana. Super Quarter ina gitaa fulani hivi ambalo nimeona litafaa katika beat yangu. Ili beat Super Quarter, ukiingia kwenye Super Quarter, ingia kwenye preset yake hii hapa, utaingia kwenye use guitar, utachagua lolote. Hapa ni steel guitar ambalo ina sound hivi, nime sound hivi katika beat yangu. Unaona? Kitu kingine ambacho nimepiga ni bass. Bass yangu bwana ilikuwa ni bass fulani hivi ndogo tu ambayo yani haina vitu vingi. Nimechukua kwenye OK nani ya nimezoea OKX, ni 3X OSC. Hii bass ipo ndani ya FL, ukiinstall tu unaikuta bass yako pale. Ina sound hivi.
Okay, hiyo ndo benzi yangu. Kitu kingine ambacho nimekipiga ni Hypersonic. Hypersonic nikapiga hii inaitwa Vintage EP, Gentle Vintage EP. Hii hapa, hii imesound hivi. Okay, kitu kingine ambacho nimekipiga ni Purity tena. Hii hapa, hii ni gitaa. Sawa, ni gitaa, muted guitar. Hili hapa hili. Inaitwa Dust Muted One. Dust Muted One inalia. Okay, kitu kingine ambacho nimekipiga ni Ravit. Ravit nimepiga kama nani brass fulani hivi, imesound hivi. Simple. Kitu kingine nimepiga Purity tena. Purity nimepiga hii Duncan One hii. Hii hapa, hii ipo kwenye Lead Defenses First Duncan One. Imesound hivi. Okay, utakuja kuona imesound vipi. Kitu cha ngapi? Cha mwisho ndo kiki yangu ambayo nimepanga 4 step kama kawaida huwa tunapanga hivi. Thank you very much kwa kuangalia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, like, comment. Tutaendelea kupeana ujuzi mpaka. Okay.